Na mtazamaji, seneta mtata wa ODM Ledama Olekina ameweza kufichua na kuwaeleza wanaazimio kwa nini itakuwa vigumu sana kwa wao kuweza kuongoza nchi hii au hata kukanyaga mguu wao ndani ya State House. Seneta wa Narok Mheshimiwa Ledama Olekina, ambaye pia ni mshirika wa karibu sana wa kisiasa wa kiongozi wa Orange Democratic Movement Party Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ametoa hisia kali sana kuhusu uchaguzi mkuu wa 2027 na kwa nini inaweza kuwa vigumu kwa upinzani kufika ndani ya State House au hata kuongoza nchi hii. Kwani anatoa sababu kwa nini William Ruto atafurahia kupata kiti chake cha kisiasa kwa muhula mwingine wa pili. Kupitia kipengele chake rasmi cha Twitter, Ledama Olekina alisema sheria anayotumia Ruto kuwashinda wapinzani na hivyo kurahisisha kazi katika kinyang'anyiro chake cha urais wa mwaka wa 2027. Kulingana na Olekina, Ruto anawaua kwa mbinu maadui wa kisiasa licha ya nyota yao kufifia. Olekina ni miongoni mwa wanachama wakuu wa ODM walioandamana na Raila Odinga hadi Marekani, hatuambii ni nini. Hata hivyo, nikirejelea maneno ambayo aliweza kuyanukuu Ledama Olekina kama unavyotazama kwenye skrini yako kupitia mtandao wake rasmi wa kijamii wa Twitter, nikinukuu, "This man William Ruto will apply law hashtag 15 of the 48 laws of power, crush your enemy totally by revoking all political appointees of Uhuru Kenyatta. He will ensure no member is left alight, no matter how dimly it smolders, to avoid a fire breaking out anytime." Na hili limethibitishwa na Rogers Kipembe mmoja, mtoto wa Mpuri Aburi, anasema kwa 2027 itakuwa matembezi kwa rais mmoja William Samoei Arap Ruto. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, je, unakubaliana na maoni yake Olekina? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.